Ambia, kwa nini unachukia watumishi wa Mungu? Walikufanya nini? Walikukula pesa? Walifanya nini? Akasema yeye anachukia watumishi wa Mungu, na kama Mungu angekuwa anampenda angekuwa anaishi maisha alikuwa anaishi. Lakini tukashangaa kwa sababu alifungua geti ndani kule kumejaa magari, nyumba ya kifahari. Hata maombi yetu tupate nyumba kama tuwe kama kuma. Sasa Mungu kama angempenda angekuwa anaishi maisha kama anaishi. Nikamwambia, dada, na hivi kumejaa hapa kila kitu. Kumbe shida, dada alikuwa ameolewa kwa wakati serikali ya Kongo ilikuwa na kampuni ya bima ilikuwa moja peke yake ya serikali. Insurance ilikuwa moja peke yake ya serikali. Na mume wake ndio alikuwa mkubwa wa kampuni ya bima kwa mkoa. Ana hela, ana kila kitu, wana mali mingi. Lakini wameoana na dada miaka 12 bila mtoto. Familia ya Bwana ikapiga pressure. Pressure.